Muungano wa Azimio umeendelea kushikilia kwamba maandamano ya kuishinikiza serikali kushughulikia gharama ya maisha yataendelea, huku wakipuuza mazungumzo kupitia bunge.
Na viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga na Martha Karua walifanya mkutano wa kisiasa leo katika uwanja wa Kamukunji, Nairobi, wakishikilia matakwa yao lazima yatimizwe.
Baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana la St Peters katika barabara ya Jogoo, Raila Odinga na vigogo wengine wa Azimio la Umoja walielekea katika uwanja wa Kamukunji kuishtumu na kuishurutisha serikali kupunguza gharama ya maisha nchini. Raila akishikilia kuwa mazungumzo kati ya serikali na upinzani lazima yatekelezwe sawia na wakati wa upatanisho uliofanywa na Kofi Annan mwaka wa 2008.
Mazungumzo itafanyika nje ya bunge, itakuwa wakilishi ni wa bunge, lakini nje ya bunge, kama ile bwana Kofi Annan. Na kama wameshakuelewana, hiyo itapelekwa ndani ya bunge kupitishwa. Sawa sawa.
Hapa viongozi wa Azimio walitangaza masharti mengine ambayo wanataka yatimizwe kwenye mazungumzo.
Kwanza, gharama ya maisha, bei ya unga mpaka irudi chini shilingi 100 kwa pakiti, bei ya mafuta mpaka irudi chini, bei ya stima irudi chini, sasa karo ya shule irudi chini.
Martha Karua na Kalonzo Musyoka walishutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa ubadhirifu wa fedha za umma, huku wakisisitiza kuwa uchaguzi uliopita haukuwa wa huru na wa haki.
Wameokota trilioni 1 na karibu nusu. Hiyo pesa yote wanapeleka kwa mifuko yao, hawajafanya kazi ya Wakenya.
Tunaingia awamu ya pili ya our just struggle to make this nation a proud nation among the community of nations.
Viongozi hao wanasisitiza kuwa maandamano yataendelea sawia na mazungumzo. Inspekta Jenerali wa polisi akinyoshewa kidole cha lawama.
Jikome, ujitayarishe kwenda kule Uholanzi. You must go and be accountable for all lives lost in Kenya.
Unasema wananchi wamekuchosha na kuvaa sufuria, wawache kuvaa sufuria kwa kichwa. Heri hawa wananchi wanavaa sufuria kwa kichwa kwa sababu hakuna chenye wanapika kwa hiyo sufuria.
Azimio pia inapinga orodha ya wanakamati waliochaguliwa na Kenya Kwanza kuhusika kwenye mazungumzo na upinzani.